Na mtazamaji, hapa ni gereza kuu la Butimba. Hili ni gereza kuu la mkoa wa Mwanza. Hawa unaowaona mbele yako ni viongozi na wanachama wa klabu ya Yanga hapa mkoani Mwanza, wakiongozwa na mratibu wa Yanga Mwanza Kija Malinga, ambaye ameongozana na viongozi akiwemo mwenyekiti wa mashindano Mwanza yuko hapa, lakini pia ukiachana mwenyekiti wa mashindano Mwanza, wako viongozi mbalimbali ambao wameongozana na mratibu, na hapa wanapata picha ya pamoja, ikiwa ni zoezi la kuja kukabidhi vifaa mbalimbali ambavyo wameweza kufika navyo hapa hospitalini, lakini pia hapa gerezani, kumradhi, sio hospitalini, hapa ni gereza kuu la Butimba. Nimesema hivyo kwa sababu tumetoka hospitalini, hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure, ambapo pia wametoa misaada mbalimbali. Hapa ni jezi naziona, lakini pia mipira wakiwa wameweka vizuri kabisa.
Asogee hapa hivi.
Wamebeba vitu vingi kweli kweli.
Anayekabidhiwa aje hapo hapo mbele.
Ukiachana na hivyo pia kuna zawadi mbalimbali ambazo wameleta hapa kwa ajili ya kuja kutoa misaada hapa katika gereza kuu la Butimba iliyopo mitaa ya Butimba hapa, na wanakabidhi kwa sasa, makabidhiano yakiwa yanaendelea, na anayekabidhiwa ni askari gereza, naye anapokea, na zoezi hili likiongozwa na mratibu wa Yanga hapa Mwanza Kija Malinga, ambaye anahakikisha zoezi hili linaenda sawa kabisa.
wanaenda kuwagawia
Mipira, kila kitu tayari imekabidhiwa, na mipira ya netball, football pamoja na misaada mbalimbali ikiwa inaonekana kwenye picha.
Wapokeni, tumwache wapokee, wapokee. Wapokee.
Mwanza, Shughuli imeendelea vizuri siku ya charity kitaifa.
Wapokee. Wapokee tayari, wapokee.
Shusha chini hiyo sasa, hiyo ili tupate.
Naona taulo za kike, kuna sabuni za kufulia zinaonekana. Namna hiyo anapokea wa jeshi la magereza akionyesha Tayari wamepokea kila kitu hapa, na wanachama wa Young Africans wana furaha kwa ajili ya kukabidhi vitu hivi, ikiwa ni kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, na hizi ni shughuli ambazo zinaendelea kwa ajili ya kuendeleza utamaduni, lakini pia mambo yakiwa yanaendelea.
Pokea, mpe, mpe, mpe. Pokea, tuweka tu chini.
Jina langu ni Geoffrey Kobeto, kama ambavyo nilikwambia, ndiye ambaye nitakuwa nakuletea kile ambacho kinajiri hapa mkoani Mwanza, na kinachoenda kukabidhiwa ni kitu gani, tushuhudie. Naam, huo ni vibendera vya referee vikiwa vinakabidhiwa na vyenyewe.
Kumbe na Simba mnawapenda.
Hata vifaa vya michezo, kila kitu kinakuwa kamili.
Aise, kumbe na Simba mnawapenda.
Line one, line two. Sijajua kwa nini wamekabidhi na bendera nyekundu, tutaenda kumuuliza. Twende tukamsikilize Kija Malingi ambaye ni mratibu wa Young Africans hapa Mwanza.
Kwa hapa tulipo sasa.
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa magereza wametupokea vizuri kwa kile ambacho tumekuja kutoa msaada hapa. Kama ilivyo mila na desturi yetu sisi Wanayanga, inapofika wiki ya mwananchi huwa tunatembelea vituo mbalimbali, na hivi leo tumeanzia hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, tumetoa msaada pale. Sasa hivi tuko hapa gereza la Butimba. Tuchukue tu nafasi hii kuwapongeza waratibu wa hii shughuli, wameratibu vizuri wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la Mkolani Mgunda. Tunawapongeza wote ambao wamejitoa kwa kile kiasi. Tumeleta hapa vifaa vya mchezo ili angalau hawa wafungwa wetu wawe wanacheza. Tumewaletea vifaa, jezi pamoja na vitu mbalimbali pamoja na sabuni. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wale ambao wanaguswa na hii jamii, basi bado sisi tuna safari ndefu. Kesho ni siku ya kuchangia damu, tutakuwa katika hospitali ya Bugando. Vile vile Ijumaa ni siku ya dua kama ilivyo sisi ilivyotolewa ratiba kutoka makao makuu. Kwa hiyo Ijumaa tena utakuwa na ratiba nyingine. Kwa sisi tu tunaendelea na matukio mbalimbali. Tushukuru kwa uongozi wa tawi la Mkolani. Basi nimkaribishe mwenyekiti naye atoe shukrani. Kwa majina mimi naitwa Kija Malengo, mratibu wa mkoa wa Mwanza wa Yanga.
Kwa majina mimi naitwa
Sasa kalizima tukalisukuma.
Simko wewe. Tasukuma.
Haya.
Kiongozi, mko tayari?
Usiname lakini kaa tu kama kawaida yako.
Kawaida.
Tuanze.
Sauti alafu.
Majina, mimi naitwa Apolinari Mgunda, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Mkolani. Kwa kweli tulipokea barua ya wenzetu hawa mwezi wa 5 mwaka huu, tukaona tuifanyie kazi kwa kile ambacho walikuwa wamekihitaji, tumeona tuje tukitoe kwa sababu ni wenzetu na sio kwa ajili yetu tu, hata sisi na sisi ni wafungwa baadaye. Unaweza kusema leo wewe sio mfungwa na wewe ukajikuta huko huko. Kwa hiyo tukaona na sisi tuiwe tuje tutoe angalau kile walichokihitaji. Lakini pamoja na kuhitaji wahitaji jezi, mipira, filimbi, jezi za waamuzi, vyote hivyo tumevitekeleza, zikiwemo sabuni ambazo walikuwa wakihitaji, lakini tumewiwa, tumeona tuongezee vitu baadhi baadhi kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa. Nashukuru sana uongozi wa mkoa kwa sapoti yao. Nashukuru viongozi mbalimbali wa matawi mbalimbali na wananchi wa Yanga Mkolani na wengine hata wa Simba waliweza kuchangia ili tukio. Hili si tukio sio la wanayanga tu, ni tukio hata la wanasimba linawagusa. Mimi nashukuru hata uongozi wa hapa, nashukuru kuanzia getini tumepokelewa vizuri na mpaka sasa tunaendelea nao vizuri, na nashukuru tunaenda kuhitimisha. Basi ndio hayo tu kwamba watu wa magereza kumbe ni wema sana. Mimi waga naona huku naona ni kubaya, kumbe ni wema. Asanteni sana.
Vitu mlivyovitoa vina thamani ya shilingi ngapi?
Tulivyovitoa havipungui shilingi 900,000. Kwa ujumla vinafika kwenye 900,000. Asante.